Ufuatao sasa ni mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2025. Tunatarajia kwamba maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro kaskazini na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo yanajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro na pia maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria ambayo yanajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuja chini ya wastani. Lakini kwa maeneo machache ya upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera na Geita na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani, na ni matarajio yetu kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma na baadaye kutawanyika kwenda wiki ya nne ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Na ni matarajio yetu kwamba mvua hizi zitaenda mbele zaidi mpaka kufikia Januari 2026. Lakini kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ambapo pia inajumuisha visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia vikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia Januari 2026. Hii ni pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Lakini haya maeneo yote tunatarajia kwamba mvua zitaanza pia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia mwezi Januari 2026. Angalizo, tunapenda kutoa maangalizo mawili. La kwanza, msimu huu wa mvua unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha, hususan katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani na hususa katika nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini. Lakini pia angalizo la pili ni kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo ambapo tumeainisha kwamba tunatarajia mvua zitakuwa za wastani kwenda chini ya wastani. Bado matukio ya hali mbaya ya hewa tunayatarajia. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema wananchi tukaendelea kufuatilia na wadau wote taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sasa ufuatao ni ushauri na athari ambazo tumeziainisha na ushauri ambao tunatoa kwa sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, upungufu wa unyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi na hivyo kuathiri ukuaji wa mazao. Katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, vipindi vya unyevu kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia wadudu waharibifu na magonjwa ya mimea yanayoendana na hali ya ongezeko la unyevu yanatarajiwa kujitokeza. Sasa ufuatao ni ushauri kwa sekta. Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba kwa wakati, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo na kudhibiti kwa wakati magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kipindi hiki.
Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tulizoziainisha ni pamoja na matarajio ya kuathirika kwa upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na chakula kwa ajili ya samaki, hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Lakini vile vile milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza. Kwa hivyo tunatoa ushauri ufuatao. Kwanza, jamii iendelee kushauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Lakini pia wafugaji na wavuvi wanashauriwa kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na ushauri wa maafisa ugani katika maeneo husika. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ni pamoja na uwezekano wa kutokea uhaba wa malisho na maji kwa wanyamapori, na hivyo kusababisha migogoro kati ya wanyamapori na jamii inayowazunguka hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika mbuga na mapori ya akiba na kujenga uelewa kwa jamii ili kuchukua hatua stahiki kutokana na athari zinazoweza kujitokeza.